Wakazi wa kijiji cha Nyalubanga kata ya Lwezela wilaya na mkoa wa Geita wamekumbwa na taharuki baada ya mtoto anayedaiwa kufariki miaka 10 iliyopita aliyefahamika kwa jina la Mashaka Kasim kupatikana akiwa hai. Mtoto huyo aliyefariki ghafla kwa kupatwa na homa kali akiwa na umri wa mwaka 1 na miezi 4 mwaka 2015 alizikwa katika eneo lililopo karibu na nyumba yao na Julai 10, 2025 amepatikana nje ya nyumba yao majira ya jioni huku wazazi wakikiri kumtambua mtoto huyo.
Mtoto huyu alizaliwa kama mwaka 2014, na baada ya hapo akapata tena mauti kwenye 2015 mwezi kama wa 11 hivi. Basi namna ya hapo nafikiri tulikuwa naye hapa salama mtoto, na baada ya miezi yote hiyo na mwaka mzima huo tukawa naye salama akiwa anatembea. Basi aliamka mke wangu kwenda kwenye kilio cha shangazi yake. Baada ya kufika huko, mtoto huyu aliamkiwa huko ugonjwa, na baada ya kufika huko alilala kama siku moja. Hiyo siku ya kufika tu ugonjwa umeanza kama saa 10, kwenye saa 4 mtoto akawa ametoka duniani. Nafikiri aliondoka huko mke wangu akaja na maiti naye, wakati alikuwa amekwenda kwenye kilio. Basi Mungu tukampa Mungu, yote yote ni ya Mungu. Ikafika basi tukazika kama kawaida. Basi tumemaliza miaka kama miaka 10 hivi, ninajua hilo. Jana nikawa nipo mimi hapa na mke wangu alikuwepo, lakini yeye kidogo alikuwa ameenda senta, na baada ya kutoka huko senta akaja mpaka nyumbani hapa. Mimi nilikuwa ninalala humo ndani. Kuna jamaa humo anayefanya kazi, amekuja kufanya kazi huku. Baada ya kuja hapo akaenda sasa chooni yeye na mtoto huyu akamfuata. Basi yeye akafikiria kwamba labda na huyu ana shida ya kujisaidia. Huyu akawa amejisaidia. Alipomaliza kujisaidia akatokamo, akakaambia basi na wewe ingia sasa ujisaidie. Kakawa kanamuonyesha sasa ishara ambayo haionekani, hata kuzungumza hakazungumzi, kanafanya tu kanatikisa mtwe kichwa.
Ili tukio tumelipokea kwa majonzi, ila sasa majonzi sana hayapo, maana mtu kakuwa amepatikana kidogo, tunashukuru na Mungu amejalia, maana wale wenzetu wale wataalamu nafikiri Mungu amewashinda nguvu, ikabidi wamrudishe kwa mzazi wake. Yani yule mtoto ambaye anayesoma darasa la saba kalipokuja kuletwa kweli asubuhi kuja kulinganishwa na sisi mimi na wananzengo kweli tulishuhudia ni kenyewe jina ambayo kalikuwa kanaitwa kalipoitwa kakaitika inaisiria, maana kule uwaga wanawapeleka sijui waga wanawapeleka wapi, wanakwenda kuwa sio kuwageuza nini, sio kaulimi hapa waga nakatwa hapo waga sielewi. Yapo hata tunapoyaona wengi waga wanasema ni hivyo, ila sio kushuhudia. Hiyo ndio nimeshuhudia leo, maana hata huko aliko nikuja wapi nyumbani kwenu huko hata hasemi kwa kuchambua maneno hamna. Sasa kweli kama mtu atakufa miaka 10 leo apatikane, si ushirikina huu? Labda alikoenda huko, labda ameenda kwa amewashinda, amekuwa mkorofi, maana ametoka ametupata sisi akiwa na ngeo, labda alikuwa akigongwa huko, hatuwezi kuelewa.
Mimi kwenye saa 6 ya usiku nipigiwa simu kwamba njoo huku kwa Kasim Butamu, kuna mtoto amepatikana aliyefariki mwaka 2019. Yule mama wakati akiwa mimba na mimi nilikuwa mimba, ila mimi nitangulia kuzaa, nilizaa kwenye mwezi wa 4 tarehe 16. Sasa yeye sijui alizaa mwezi gani. Huyo mama alikuwa ni huyo mtoto alikuwa anaugua mara kwa mara, amaliza damu. Baada ya hapo alienda kwenye kilio cha shangazi yake, kwenda kufika huko alitokea tu kwa na mauti. Sasa wana hii tumeona tumehudhuria tu kuja kufuzu nani hilo tukio lilipotutokea, tulikuja kuangalia mtoto, tulikuwa tunamfananisha na baba yake na watoto wa familia hii.
Nusu kama anafanana nao kabisa tunavyomwona sisi.
Kwa mujibu wa afisa mtendaji wa kijiji cha Nyalubanga Bahati Fungameza, amesema kwa kuwa mtoto huyo alifariki akiwa mdogo sana, sampuli za damu zimechukuliwa kwa ajili ya kufanya vipimo ili kuthibitisha kama ni kweli ni mtoto wa familia hiyo ya Mzee Kasim.
Asubuhi saa 12 nimeamkia kwenye familia hiyo, nikakuta kweli huyo kijana yupo, lakini nikajaribu kumchukua maelezo mama yake, akasema kwamba huyu mtoto namfahamu. Unamfahamu kwa kigezo kipi? Kwa alama au vipi? Kwa sura anafanana na watoto wake. Ehe. Basi mimi nikapata taarifa hizo na nikashuhudia mama alivyosema kwamba huyu mtoto namfahamu kulingana na sura ya watoto wake wanafanana. Basi mimi nikachukua maelezo hayo. Nafikiri bado hatujachukua hatua yoyote, bado tunasubiri utaratibu wa serikali, maana yule mtoto amechukuliwa kwenda serikalini kwenda kuchukua sampuli ya damu ya mama yake, kwa mpaka tupate majibu kutoka serikalini kwamba huyu kweli ni mtoto wake huyu mama.
Irunde Reports tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.